Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
La Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na kualika, ikiwa ni mwendelezo tu wa kutazama porojo za huyu kijana mtoto wa Bachu huyu. Kama ilivyo ada na kawaida yetu, kila anapoonesha kwamba anapoleta janja janja, basi nasi janja janja zake hatuziachi, tunaruka naye kama namna ambavyo anavyokuja. Nasi kama kawaida yetu tunasema vile mtu anavyokuja ndivyo atakavyopokewa. Akija kijahil, basi atapelekwa vile vile sawasawa na mustawa wake namna anavyokuja. Kama ilivyo mtoto huyu wa Bachu amekuwa akija mara kadhaa akiwa katika hali ya ujahili uliopindukia, nasi pia tunakwenda naye vile ambavyo yeye alivyojaa na alivyo katika hali na moja ama nyingine. Basi mimi nikualike mna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, atakwenda leo kutazama porojo alikuja nazo kijana huyu mtoto wa Bachu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuungana na kwenda kutazama katika yale ambayo aliyoyazungumza na kumweka sawa sawa, ili kila mmoja akae mahala pake, maji na mafuta yajitenge kila kimoja mahala pake. Muda huu salama Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kubaini makubwa ambayo yako ndani aliyokuja nayo kijana huyu mtoto wa Bachu. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, tunaendelea leo kuchambua maporojo ambazo nazo kijana huyu mtoto wa Bachu, na lengo ni kutaka watu na jamii waweze kubaini makubwa ambayo yapo na kuachana sana porojo. Lakini pia kitu ambacho leo tuko nacho mezani hapa, Saida Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumemwona kijana huyu mtoto wa Bachu amerudi tena, na haswa kama kawaida yake amezoea kuzungumza kwa kejeli na akiwaona watu kila mtu anamuweza kwa akili yake na fikra zake.
Sahih. Sahih.
Tumeona sasa yeye shekhe wetu katika yeye amekuja anazungumza kwamba anamuita Sheikh Malemba
Yani lugha za kejeli sasa hizo.
lugha za kejeli, anamuita Shekhe Malemba ikiwa ni sehemu ya kejeli, makhurafi khurafi hawa masufi sufi na mfano hayo, lugha za kejeli hizi kama namna ambavyo amezoea.
Makhurafi khurafi hawa masufi sufi haya, aiwa, lugha za kejeli hizo.
Lakini na yote haya hatushangae. Mimi jambo la kwanza kabisa ningependa tuanzie hapa. Yeye anaona kwamba anatukanwa, lakini moja kutukanwa kwa mujibu wake yeye mwenyewe anaeleza kwamba anaona hafanyiwi haki.
Sahih.
Sasa hasa anapoitwa mwana haramu. Mimi ningependa tuanzie hapa. Je, hili neno sifa hii ya mwana haramu inapatikana wapi? Je, imezukazuka tu au ni taratibu ambazo mtu akiwa nazo zinampa jina moja kwa moja kuwa mwana haramu? Na je, akipewa anayestahili, je ni tusi au anayepewa mwenye kustahili jina hilo inakuwa ni sifa ndana naye huyu mtu?
Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo tutapita ile njia anayopita yeye.
Yalla yalla, yeye tayib,
Na sababu ya kutufanya tupite njia anayopita yeye ni kwa sababu ukimpeleka katika njia za kimaarifa hawezi kufahamu, kwa sababu akili yake huyu ni ndogo sana. Lakini kadhalika mimi niseme katika jambo moja la msingi kabisa, miongoni mwa maneno ambayo yaliyosemwa na wana wa vioni, wanasema waladul haram, kwa maana min sifati abinai lharam, yani miongoni mwa sifa za wana haramu ni hizi zifuatazo.
Yuon. Ya Allah. Haramu.
Naomba hapa mtu asikilize vizuri.
Naam.
Na ukipata kufahamu ya kwamba sifa hizi, alafu mpime huyu mtoto wa Bachu katika sifa hizi, ikiwa hana basi sisi tutakuwa tunamsingizia, lakini mpime vizuri katika sifa hizi, ikiwa anazo basi kuitwa mwana haramu ni mahala pake kabisa, na wala sio tusi na wala hajatukanwa katika hali za namna hiyo.
Musingizia.
Je, sikiliza baadhi ya wanavyoni wanasemaje katika sifa za mwana haramu. Wanasema huwa man yataadha nnasa fi mahdharihi, ni yule ambaye anayewaudhi watu sana pale anapokuwa yupo. Akiwa yupo yeye, sifa yake ni maudhi kwa watu, huyo ni mwana haramu.
Ni mauti.
Wa inda mujalasatihi, na hata ukikaa naye wewe hautapata kutoka kwake ila ni maudhi tu na mauzauza ya hapa na pale. Wadhalika lisui khuluqihi, na hiyo yote inatokea ni kwa sababu ya ubaya wa tabia zake.
Tabia yake.
Tabia zake ni chafu, tabia mbaya kabisa. Bi an yakuna badhi al-lisan, kwa sababu atakuwa ni mtu mwenye lugha mbaya. Ghalidha tabi, tabia isiyopendeza. Khabitha fil muashara, lakini muovu katika mahusiano na jamii yake. Tazama sasa huyu mtoto wa Bachu alivyokuwa yeye na mahusiano na jamii inayomzunguka, yapoje mahusiano yake?
Ni hatari sana.
Utabaini kabisa yeye ni kero, yeye ni mtu wa maudhi kwa watu, lakini kadhalika ni mtu mwenye tabia chafu.
Tatizo.
Hajui mkubwa ni nani amheshimu kwa ukubwa wake, na wala hajui mdogo ni nani ampe heshima kutokana na udogo wake. Baadhi ya wanavyoni wanasema mtu akiwa na sifa hizi, huyo ana sifa ya wanaharamu katika hali za namna hiyo.
Mwana haramu.
Sasa we mpime mwenyewe huyu mtoto. Miongoni mwake watahqir, na kuwa mtu ana dharau dharau. Ukimwona mtu dharau ni nyingi sana, kuwadharau wenzake, jua kabisa huyo anakuwa ni sifa ya mwana haramu. Tazama hii lugha tu alotumia hapa Sheikh Malemba, yani lugha za kejeli na lugha za dharau. Kwa hali ya namna hiyo, kwa mujibu wa wana wa vioni, tukimwita mtoto wa Bachu ni mwana haramu hatukosei, kwa sababu hizi sifa za uwana haramu anazo katika hali za namna hiyo. Walistihzai bilmuminin, na mara kadhaa utamwona ni mtu mwenye lugha za istihzai, kejeli kejeli hivi kwa waumini ambao wamemuamini Allah subhanahu wa ta'ala, akidai na kudhani yeye hapo alipo yeye ndio muumini aliyokamilika peke yake, aliyokamilika, wengine wote hawajakamilika, wengine wote hawana wanachojua.
Peke yake. Wengine
Hii ni sifa ya mwanaharamu katika hali za namna hiyo.
mwana haramu
Kwa hiyo yule ambaye anahisi labda tukimwita mwanaharamu tunakuwa tumemkosea, ni wewe tu utakuwa hujajua sifa ya mwanaharamu ni ipi katika.
anakuwaje?
Lakini kuanzia sasa naamini kuna watu wataweka tiki, watasema kama hivi ndivyo ilivyo, huyu kweli mwanaharamu, wala hakuna kupepesa maneno katika hali ya namna hiyo.
Mwana haramu. Macho.
Sikiliza sasa, amma ibnul harami, tawili ya pili, sa tafsiri ya pili ya ibnul haram, fa innahu mustalahun mashhurun, bila shaka inawezekana ukatumika ni mustalah ulio mashuhuri, wa huwa anna nutfata allati tawallada minha nabatat min alharam au min mali haram, ya kwamba miongoni mwa mustalaha wa mtoto wa haram ni nini? Ni kwamba ile nutfa iliyotunga na kumtengeneza mtoto huyo inawezekana ikawa ni nutfa iliyotokana na mali ya haramu, ndiyo ikawa katika hii.
Haramu.
Ni sehemu ya pili ya tawili au tafsiri ya mwana haramu, ambapo sisi na definition, ambapo sisi tupo katika ile maana ya kwanza ya sifa za mwana haramu katika hali za namna hiyo.
Mwana haramu definition. Kwanza. Mwana haramu.
Haya, kadhalika ibnu haramin, Mwana haramu ma yaqulu laka innahu waladun haramun, siku zote huwa hasemi ya kwamba yeye ni mwana haramu. Afaaluhu taqulu laka innahu waladun haramun, vitendo vyake ndio vitendo ambavyo vinavyomfunua na kumweka wazi ya kwamba kwa vitendo hivi huyu ni mwana haramu katika hali za namna hiyo.
Mwana haramu.
Wanavyuoni wamesema maneno ya hali ya namna hiyo, abinaul harami alghuba, kwamba watu wana haramu siku zote wanakuwa ni watu hawana adabu. Wanasema wanavyuoni, mwana haramu si lazima azaliwe nje ya ndoa. Inawezekana akazaliwa ndani ya ndoa lakini akawa hana adabu, hamuheshimu mkubwa, hamuheshimu mdogo, hatazami cheo cha mtu, hatazami ilmu ya mtu. Kwa hali ya namna hiyo, yeye ana uwezo wa kusema anachojisikia, ana uwezo wa kufanya anachojisikia. Kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema huyo ni mwana haramu, kwa sababu anakuwa alghuba, hana adabu, hana heshima, hana busara katika hali za namna hiyo.
Mwana haramu.
Lakini abinaul haram hayatuhum shaqa, wana haramu siku zote maisha yao huwa ni kukagua kasoro za watu. Yani kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema mwana haramu tabia yake huwa anadili na kutafuta kasoro za watu.
Za watu.
Huyo ni mwana haramu kwa mujibu wa wana wa vyuoni, sifa ya mwana haramu ni kudili na kasoro za watu. Lakini kadhalika binaul haram hasidun, wana haram au watoto wana haram mara nyingi sana wanakuwa ni watu wenye hasad, kwa sababu ukiona wewe kazi yako kutafuta kasoro za watu ni ishara ya kuwa na hasadi imekutawala katika hali za namna hiyo.
Hasadi.
Tena linaqa, hasa akimwona mtu kafanya vizuri, lazima aje atie doa na dosari katika mahala ambapo mtu alipofanya vizuri. Sasa wewe mwenyewe hapo ulipo, wewe ndugu yangu, kama wewe ni mkweli na unaacha akili yako huru, hebu mpime huyu mtoto wa Bachu huyu, alafu utabaini ya kwamba tunapomwita mwana haramu kwa mujibu wa sifa hizi, hana sifa hizi huyu. Kama anazo, tunapomwita mwana haramu tunamtukana au tunamweka katika mahala pake?
Mahala pake.
Tunamweka katika mahala pake katika hali za namna hiyo. Wa kulla shay'in jamil lahum ma'ahu, lakini kila kitu kizuri ni kile anachofanya yeye. Mwana haramu anakuwa hivyo. Zuri likifanywa na mtu analitia dosari, na kila zuri ni la kwake yeye tu katika hali za namna.
Kwake yeye
Si ndio alivyo huyu mtoto wa Bachu? Hebu tazama orodha ya hawa mashekhe ambao yeye amewaradi, na hii ni orodha ya uchache tu, mashekhe ambao yeye kawaradi.
mwana haramu. Yeye
Hivi kweli kabisa wewe unaamini kabisa kwamba hawa mashekhe hawajui kitu? Hawa mashekhe hawahitaji heshima, wanaweza kuvunjiwa heshima wakati wote tu, wakatajwa, wakatamkiwa maneno machafu machafu, kejeli kejeli za kweli.
Hawajui dini.
Unaamini hivyo kwamba ni sawa kabisa? Hebu angalia orodha ya hawa mashekhe. Mashekhe hawa wamesoma, baada ya kusoma mpaka leo wanaendelea kufundisha dini. Wawe hawajui awe anajua huyu mwenye elimu bandia, si vichekesho hivi?
Vituko kabisa.
Haya, jambo la pili, kuna mashekhe ambao miongoni mwao, yani kwa huyu mtoto wa Bachu ni mjukuu wa mara kadhaa, hana adabu nao, anawaparamia na kuwavamia. Anakosaje kuwa na sifa ya mwana haramu katika hali za namna hii?
Bwana haramu. Ani bwana haramu tu.
Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo hatumtukani, tunampa sifa yake kwa sababu ndivyo alivyojipamba kwa sifa hizo, ili asiwe mwanaharamu, aache matendo haya anayokwenda nayo. Wanaharamu utamwepuka.
Utamwepuka yani.
Na tulidhani alipokwenda umra labda itakuja kufutafuta ule wanaharamu, kumbe ndio umekuja kuibuka sasa.
Yani kibaya zaidi ndo kama kichaa cha bwana haramu kimeongezeka.
Kimepanda. Sahihi kabisa.
Lakini hatari sana.
Hatari.
Basi mimi nadhani kwa watu ambao walikuwa wanafikiri anatukanwa huyu mtoto wa Bachu, mimi nadhani mmepata kujua kumbe kinachomfanya ni sifa ambazo yuko nazo ndio zinampa jina kwa sifa hiyo.
Naam. La.
Kwa hiyo sasa ni sawa kuna mtu ambaye akiwa na matendo ya zinaa ataitwa mzinifu, ni sawa na mtu ambaye matendo ya wizi ya kuiba ataitwa mwizi.
Sahihi. Mzinifu, sahihi.
Kwa hiyo ni sawa tu na namna ambavyo unavyoona ndivyo namna ambavyo alivyo kijana mtoto wa Bachu.
Sahihi.
Kwa hiyo tunaposema mwanaharamu ni sifa inayomstahiki kwa 100% kutokana na matendo yake, lakini pia namna ambavyo anafanya ile kejeli, dharau na mfano haya yote haya yanatokana na kuwa kile kitendo cha wanaharamu na kichwani, basi matendo kama hayo hawezi kuepuka kwa sababu ndiyo sifa ya mwanaharamu.
Kutokana na matendo yake, sahihi. Kejeli.
Na bahati mbaya basi karibia hawa watu hawa Hawa wenye staili hii, hawa haswa wenye elimu bandia, hawana silsila ya elimu zao, wengi wanakuwa na mifumo ya uwana haramu, kwa sababu huyo alioandaa mfumo wa elimu bandia ndio ambaye pia ametengeneza katika mfumo wa kuja hata mifumo hii ya radi isiyokuwa nidhamu na heshima, adabu na mtu wa aina yoyote, kwa nafasi zao, kwa elimu zao, lakini pia kwa umri wao katika hali za namna hii.
Yoyote.
Sheikh, mimi hapa baada ya kutazama hii sifa za huyu mwana haramu, nadhani sasa kwa mtu ambaye mwenye akili ameona na ameelewa nini kitafanyika. Sasa nitamani sasa tukatazame namna ambavyo alivyo.
Sahihi.
Huwa akijazwa anajaa.
Anajaa. Sahihi.
Sasa kajazwa na kajaa.
Na kajaa.
Sasa na sisi akijazwa unampa, kwa sababu unampuliza vizuri tu, kwa sababu anakuwa yuko mahala panapostahiki kupulizwa.
Unampuliza tu. Tihani sana mtoto huyu.
Nataka tukamsikilize kidogo hapa, halafu kisha unalo la kusema hapa katika haya ambayo atakayo yazungumza. Hebu tuende sambamba ndugu zangu, tufuatilie muda huu, tumsikize kidogo, halafu shekhe atapata kusummarize katika haya ambayo yeye aliyoyazungumza.
Sahihi.
Nukta ambazo nitazijenga hapa nitamuomba aje kuzijibu kama ninavyozijenga, wala asije akaleta zile balbala za kisufi. Maana masufi hawa makhurafi hawakai kwenye mahalu nizaa, pale pahala
Nadhani hapa umemsikia.
Nimemsikia yeye anasema ya kwamba anamwomba Alifaza ya kwamba akija aje atoe majibu kutokana na namna ya maswali, namna alivyoyajenga. Lakini tena anasema asije akaleta nani balbala zake, usema balbala na akaleta maana masufi na makhurafi hawa.
Sufi sufi.
Yani ukisikia sasa hizi balbala, masufi, makhurafi ni lugha za kejeli, ambapo tumeona wanavyoni wanasema ukimwona mtu anakuwa na lugha za kejeli kwa namna hiyo, huyo ni mwana haramu katika hali za namna hiyo.
Kejeli. Mwana haramu.
Sasa kaanza tu na lugha za kejeli katika hali za namna hiyo.
Kejeli.
Kwa hiyo twende sambamba sasa, mtaelewa vizuri tu.
Naam. Basi tu.
pa mzozo, uingia huku tokea huku. Tayib, tusi ni nini? Tusi ni kumwita mjinga, mjinga. Tayib,
Sawa, anasema tusi ni nini? Anaanza sasa kutaka kumchambua Yusufu Diwani. Kwa maana tusi ni nini? Kwa sababu Alifadha alisema kwamba ili suala la kumwita Yusuf Diwani jahil ni makosa kwa mujibu wa dini tukufu ya Kiislamu. Yeye akasema ili swala la kumwita jahil Yusuf Diwani sio kosa, sio kosa kama jinsi unavyomsikia hapo. Kwa hiyo anaanza hapo sasa.
Yani anahalalisha sasa yeye yale ambayo anayataka yeye.
Sahihi, naam, sahihi, twende kazi.
Hatuendelee.
bila shaka wanaovyuoni wanasema ujinga ni sifa, lakini ni sifa mbaya. Sifa ile akipewa mwenye kustahiki huwa sio tusi, bali ukimwita mjinga asiyestahiki huwa ni tusi.
Wamesema wana wa vioni ya kwamba ujinga ni sifa, lakini ni sifa mbaya, wala sio tusi.
Mbaya.
Lakini litakuwa ni tusi kama atapewa mtu asiye stahiki, kama jinsi ambavyo walivyosema wana wa vioni, uwana haramu ni sifa na wala sio tusi.
Stahiki. Ni sifa.
Itakuwa ni tusi kama atapewa uwana haramu asiyostahiki.
Asiyekuwa mwanaharamu.
Naam, lakini kama uwana haramu utakuwa umestahiki, basi itakuwa ni sifa yake na sio tusi kama jinsi ambavyo watu wanafikiria. Na yeye anasema ujinga ni sifa na wala sio tusi kama walivyosema wanawavyoni.
Sifa.
Na lau kama ujinga atapewa mtu mwenye kustahiki, sio tusi, bali itakuwa ni tusi kama atapewa yule ambaye hakustahiki, kama ilivyokuwa uwana haramu ulivyostahiki kwake katika hali za namna hiyo.
Sio tusi. Asiye wake.
Twende sambamba.
Sasa je, kuna sababu za kumwita mjinga? Ukiachia hii sababu ya kwanza aliyoidhihirisha katika video iliyowekwa hapa kwamba eti a'udhu billahi imo ndani ya ni Qur'ani, na kwa maana hiyo yule Harmonize alikuwa anaichezea Qur'ani vibaya sana.
Haya, unasikia anasema, je, kuna sababu za kuitwa mjinga? Kama jinsi ambavyo ilivyo kuna sababu ya si huyu kuitwa mwanaharamu.
Kumwita mwana haramu.
Mambo mazuri kabisa.
Tunakwenda vizuri.
Tena anasema ukiachilia mbali ule ujinga wa kusema kwamba a'udhu billahi ni aya iliyo ndani ya Qur'an, maneno ambayo kwanza ya uongo. Hakuna mahala katika klipu yangu nimesema a'udhu billahi hii ni aya, ni Qur'ani na Harmonize ameichezea Qur'ani.
Udhu billahi ni
Hakuna sehemu nimesema hivyo, bali mimi yapo maneno ambayo niliyoyasema yako dhahiri kabisa kwa watu wenye akili sawa sawa katika hali za namna hiyo.
uongo. Sawa sawa.
Sasa katika mazingira kama haya, sikiliza vizuri sasa hapa. Katika mazingira kama haya, huyu anasema ya kwamba ukiachia ujinga huo, tena cha ajabu, alafu akaleta na Kejeli, maanake anadhihirisha sasa nini?
Maana Jeli. Ule wana haramu.
Wana haramu. Kejeli aliyoleta ni nini? Hebu play kwanza hapo tuisikie.
Yanahitajwa hapa ni yale masanamu ambayo ni miungu yao. Sasa basi, mimi nasema haya ni maneno ya kijinga na msemaji anastahiki kuitwa mjinga kwa kuyazungumza maneno haya. Wewe unayeona kwamba anatukanwa akiitwa mjinga, hebu njoo utuambie haya maneno aliyoyasema yako sawa? Kwa maana neno Allah laweza kutumika kuyaitia masanamu? Ikiwa yapo sawa, lete vitabu tuwekee ushahidi mezani. Ikiwa haya maneno hayako sawa, je, ni maneno ya kijinga au si maneno ya kijinga maneno haya?
Haya, anataka kusema ya kwamba hili neno Allah kuitia masanamu na miungu mengine, haya ni maneno ya kijinga, na kama sivyo basi viletwe vitabu viwekwe mezani utuonyeshe.
Mwingine. Maneno ya kijinga. Mezani.
Angalia akili ya huyu mtu kwanza, neno kutaja vitabu, yeye anahisi ndio maarifa sana, wakati vitabu vyenyewe hana anachokijua huyu.
Jua. Mtu ana hatari.
Hana anachokijua katika na muda mfupi tu hapa nakuja kuonyesheni, mtapata kubaini kwamba hayo anasema vitabu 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 analeta, lakini haelewi kilicho katika hivyo vitabu, kwa sababu ChatGPT ndo anamuelekeza.
Vitabu havichote. Vitabu vyenyewe. Yaani roboti.
Robot ndo anamuelekeza katika hivyo vitabu. Atakuwa na maarifa huyu jamani.
Ni hatari sana.
Sasa kisha anasema, je, hili suala la kutumia Allah kwa maana masanamu na mfano hayo, je, haya ni maneno ya kijinga? Na kwa kuwa ni maneno ya kijinga, hebu endelea kuplay hapo tusikie inakuwaje.
Ili tujue kwamba mimi nakosea nikimwita mjinga huyu. Maneno haya hata mlevi Pemba hawezi kusema maneno haya. Mlevi wa Pemba.
Sikiliza maneno ya kejeli haya. Anasema haya maneno anataka aletewe vitabu.
Vitabu.
Cha ajabu sasa anaanza kutoa judgment.
Hajaanza kuletea vitabu, hajaletea vitabu.
Hajaanza kuletewa hivyo vitabu anavyovitaka yeye, anaanza kutoa hukumu na judgment ya kwamba maneno haya hata mlevi wa Pemba hawezi kusema.
Hukumu. Hata mlevi.
Kwanza hapa anaonekana kuhalalisha ulevi wenyewe, kwa maana ulevi ni poa tu.
Ulevi wenyewe.
Kwa hiyo mlevi akilewa Pemba safi kabisa, yani safi kabisa, alewe tu, kuliko mtu ambaye anayesema maneno haya akiwa bara.
Anaweza kufanya hayo. Yaani safi.
Ndiyo maana ya maneno haya katika hali za namna hii. Sasa huyu kweli nyinyi kabisa mnayemuona huyu ndio mwana wa chuoni mwenyewe.
Huyu.
Wallahi hatari sana. Haya, kejeli zake hizo sasa. Na wanawavyoni wanatuambia miongoni mwa sifa za mwana haramu ni kufanya istihzai bil mu'minin, kuwafanyia kejeli waumini katika hali za namna hii.
Mwana haramu.
Kwa hiyo dhahiri kabisa kwamba maneno haya hawezi kusema hata mlevi aliyopemba.
Kwa hiyo na support ulevi, watu walewe tu.
Mlevi aliyopemba hawezi kusema, ila mlevi aliyo sehemu nyingine.
Anaweza kusema.
Unaona akili yake jinsi ilivyo huyu mtu. Sasa hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Twende sambamba, sasa mtaelewa kitu hapa. Angalia sasa hapa ndugu zangu, akaja akachukua klipu yangu ambayo klipu hii tayari tulishaitolea ufafanuzi, na yeye mwenyewe akaja kuyasema maneno hayo hayo ninayoyasema mimi.
Ufafanuzi. Hayo hayo.
Angalia huyu mtu alivyokuwa mjinga huyu. Na ndio maana tunasema ya kwamba mara nyingi sana huyu mtoto ilmu hana, ilmu alikuwa nayo ni ilmu bandia. Kwa maana hii laptop yake anauliza ChatGPT, kwa maana anauliza Google, anapewa majibu na Google, kisha baada ya hapo anauliza maraji, anapewa maraji na Google, anakwenda katika hizo PDF zake, anakopi yale maneno, anayaleta katika laptop yake, alafu anakaa pale akiwaonyesha wajinga wenzake ya kwamba yeye ni mjuzi sana na anajua sana vitabu katika hali za namna hii. Angalieni sasa huyu mtu alivyokuwa mjinga katika mazingira kama haya.
Ni hatari sana shekhe.
Hii clip anayo play ambayo tumesema ya kwamba watu wakiwa pale baharini wanaomba miungu yao, ndiyo maneno hayo hayo aliyoyasema yeye.
Yeye.
Lakini cha ajabu maneno hayo kasahau pale alipoyasema, kaja na kauli nyingine.
Nyingine.
Qur'ani imezungumzia watu maalum na ndio tunaowajadili hapa, wale washirikina waliokuwa wakiishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya.
Haya, si huyu hapa anasema Qur'ani imezungumzia watu maalum, kwa maana washirikina maalum.
Maalum. Maalum.
Wanapokuwa pale baharini wakapata dharba, hawa maalum, kwa maana waliolinganiwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno kaleta aya ye mwenyewe, lakini kadhalika kama ilivyo kawaida yake anachokileta hakielewi katika hali za namna hiyo.
Hakijui.
Hebu wewe unasemaje pia kwa wale ambao hawajalinganiwa wakipata na dharba pale baharini, wanamuomba Allah gani au wanaomba kitu gani?
Kwa baharini.
Hebu tuambie wewe mwenyewe.
Hawajui kabisa pengine kama kuna Allah, pengine hawajui kabisa kwamba kuna Allah.
Kazi.
Si huyu sasa anasema pengine hawajui kabisa pale baharini kama kuna Allah. Pengine. Yaani anafanya watu wajinga kama alivyo yeye Abu Jahali, basi anawafanya pia na mawahabi wenzake ni wajinga mfano wake katika hali za pengine wanafanyaje?
Jinga. Ni wajinga. Hawamjui
Kwa wanaomba kile wanachokijua,
Haya, pengine wanaomba kile wanachokijua, si ndio maneno yake haya?
kazi.
Sasa kama yeye mwenyewe amekiri ya kwamba pale baharini kuna wale ambao hawajalinganiwa wakipatwa na dharba wanaomba kile wanachokijua wao wenyewe, si ndio maneno aliyakataa haya, akasema kwamba ni ujinga, na anayezungumza maneno haya anakuwa mjinga, na ujinga wake ni zaidi ya mlevi wa Pemba. Kwa hiyo mmeshamuona sasa mjinga, baba wa wajinga ambaye ujinga wake ni zaidi ya walevi wa Pemba, si huyu kasema mwenyewe?
kwa wanaomba kile wanachokijua.
Ni hatari.
Yaani shida ya huyu mtoto anasema alafu anasahau, na ndiyo madhara ya elimu bandia. Anachosema anachokisema baadaye anasahau, alafu anakuja kuleta tanakudhu katika maneno yake. Na yeye sasa akaja kutaja wazi kabisa, sisi tulichokuwa tunasema ya kwamba wale watu wanaomba ambao bila shaka hawajalinganiwa wataomba miungu yao bila kutaja si panya si paka si nani.
Akasummarize sasa. Linganiwa. Yao.
Bahati nzuri kaja yeye katoa kasummarize, kataja kabisa panya si paka si nani, si huyo kasema mwenyewe.
Hebu
Maneno haya ya mtu anayetamka maneno haya ni maneno ya kijinga, na kwa kuwa ni maneno ya kijinga, tena ujinga uliopindukia mipaka, msemaji naye ni Abu Jahali, ni baba wa wajinga, na kwa mujibu wake namna alivyosema huyu kwa maneno haya ni zaidi ya mlevi wa Pemba katika hali za namna hii. Tena sio wa Pemba, ni zaidi ya mvuta bangi wa Jamaika. Miungu yao ni kina nani?
Wale wanaoabudu panya, Mungu wao panya yule Allah. Wanaoabudu mbuzi Allah. Wanaoabudu sijui ng'ombe Allah. Wanaomwabudu Yesu Allah.
Sikasahau mwenyewe maneno, kasema mwenyewe alafu kasahau mwenyewe.
Mwenyewe kashasahau mwenyewe. Kwa kweli ni hatari sana.
Wallahi elimu bandia ni kitu hatari sana, kwa sababu elimu bandia ukishafunika kale ka laptop umeshafunika akili yake nzima, hana anachojua nje ya kile kilaptop katika hali za namna hiyo.
Ni hatari mno. Unafunika kila kitu. Na ndio maana pia Sheikh, katika vitu ambavyo ni hatari sana.
Hatari sana.
Tazama tu, unaweza ukaona huwezi kuzungumza naye isipokuwa kuwa na elimu bandia. Lazima uwe nayo.
Lazima awe na laptop.
Tofauti na hapo shughuli imeisha.
Hana laptop hana cha kusema shekhe, hana kabisa cha kusema.
Shughuli imeisha. Awe katika mimba atakuwa na kilaptop au kisimu cha kutazama ili mambo yaweze kwenda. Hii ni hatari sana. Kwa hivyo ndugu zangu, napata kuona kwamba mtoto huyu ni mtu mjinga kuliko anavyofikiri. Kwa sababu gani? Haya maneno kayasema yeye, na yeye mwenye muda huo mfupi kasahau kama kaisha.
Kasahau kama aliyasema, alafu anasema haya ni maneno ya kijinga, na anayezungumza maneno haya anakuwa ni mjinga, afadhali hata mlevi wa Pemba.
Kijinga wa Pemba
Sasa mmemsikia mlevi wa Pemba na mmemsikia mjinga zaidi duniani ni huyu alotamka maneno haya ambayo mwenyewe kayasema, alafu baadaye kasahau.
kasahau. Ni hatari sana, wala upati kazi kuzungumza naye.
Yaani hichi kitoto hiki bana wala upata kukipuliza, kinajichanganya mno, kinajikoroga mno.
Hatari sana.
Yaani kama kuna mtu jahil basi huyu ni Abu Jahalin, huyu ndio baba wa wajinga wenyewe katika hali za namna hii.
Wajinga wote.
Hebu msikilize haya maneno yake, alafu nikuwekee kitu hapa, utastarehe na utaona mauzauza ya hili toto na kwa nini tunaliita ni toto la haramu katika hali ya matendo linaloyafanya katika mazingira kama haya.
Ndio
Twende sambamba.
Anasema al-Imamu Adh-Dhahabi ambaye ni mwandishi wa kitabu Siyaru A'lami Nubala, maarufu kitabu kikubwa. Al-Imamu Adh-Dhahabi anakataa kabisa masala ya taksimu tauhid. Maneno haya ni maneno ya kijinga yenye kuonesha ujinga
Sikiliza sasa haya maneno. Mimi nimesema Al-Imamu Dhahabi anakataa kabisa maneno ya taksimi tauhidi, kwa maana migawanyiko ya tauhidi.
Tauhidi.
Yeye anakuja anasema maneno haya ni maneno ya kijinga.
Kijinga.
Angalia, maneno haya ni maneno ya Kijinga. Hebu twende sambamba hapo sasa.
Inaonyesha ujinga wa mzungumzaji, anazungumza asiyoyajua.
Aya, anasema inadhihirisha ujinga wa mzungumzaji, anazungumza asiyo yajua.
Jijua.
Kumbe yule anayeyazungumza asiyoyajua, huyo ndio mwenye sifa ya ujinga.
Ujinga.
Sasa nataka twende sambamba hapa mbele tukaone anayezungumza asiyeyajua kati ya mimi Yusuf Diwani na huyu mtoto wa Bachu huyu, ni nani anayezungumza asiyoyajua na ni nani anayestahiki kuwa Abu Jahali, baba wa wajinga wote duniani katika hali za.
Wala haramu.
Twende sambamba sasa, utaelewa kitu hapa.
Nilitoa ushahidi wa vitabu vya wanavyuoni kikiwemo kitabu cha Al-Imamu Dhahabi mwenyewe.
Hapa.
Anasema haya maneno yanaonyesha ujinga wa mzungumzaji.
Mzungumzaji.
Na niliposema hivi nilitoa ushahidi wa vitabu. Alafu anapotaja neno vitabu, sijui akili yake yeye inamtuma nini yani.
Inamtuma nini yeye?
Kwani kutaja vitabu nani anashindwa kutaja?
Vitabu ndo naweza kutaja vitabu vya dunia nzima.
Lakini hujavielewa.
Ndo navyo. Yaani shida unajua shekhe, hapo kuna kitu ambacho lazima tu pia wazinduke sehemu moja hii.
Aya. Sahihi. Naam.
Kwa sababu gani? Unaposema neno vitabu, vitabu ni lugha ambayo yote mtu anaweza akasema neno kitabu, asijue kitabu gani chakizungumzia, na hata kilichomo ndani maudhui ya kitabu chenyewe usikijue. Sasa sijui tu yeye anaelewa nini anaposema neno vitabu.
Sawa. Sasa twende sambamba katika hili. Anasema miongoni mwa vitabu nilivyotoa ni kitabu hiki cha Al-Imamu Dhahabi mwenyewe. Hapa ndipo nataka watu sasa waende wakaone pale aliposema ya kwamba ni mtu ambaye hajui anachokisema.
Nacho kisema.
Sawa, maana yake nataka muone sasa yule ambaye hajui kile ambacho anayekisema ni nani. Na mtakuja kubaini hapa katika hichi kitabu cha Al-Imamu Dhahabi ambacho yeye kakileta hapa kama ushahidi wake. Ndio mtabaini kabisa kwamba hili toto hili ni Abu Jahal, ni baba la wajinga wote. Yaani wale ambao kazi yao kucomment wewe unajua sana, baba yao katika ujinga huo ndo huyu sasa mtoto wa Bachu katika hali za namna hii.
Ndo.
Hebu twende hapo.
Kitabu hiki hapa sitosoma maelezo yote kwa sababu sio maudhui yangu wala sitaki nipotezee muda. Kitabu hiki kinaitwa Al-Muntaqa cha Al-Imamu Dhahabi kwenye ukurasa nambari 158 kwa chapa hii ninayotumia mimi.
Sahihi kabisa. Anasema kitabu hiki kinachoitwa Al-Muntaqa cha Al-Imamu Dhahabi. Haya ni maelekezo aliyoelekezwa na Google au ChatGPT.
ChatGPT.
Baada ya kuelekezwa akaenda katika PDF zake. Baada ya hizo PDF akaja akaziweka hapa hizo PDF zake, akiwaaminisha watu kwamba yeye ni fundi sana wa kusoma vitabu.
Vitabu.
Kumbe kile anachokisoma ni akaka kurasa ambako alikoelekezwa na ChatGPT katika hali za namna hii.
ChatGPT.
Alafu anafanya yani, huyu mtoto kaisha waona mawahabi ni watu wapumbavu mno.
Ni watu yani wajinga.
Ndio maana anawaviringa viringa anavyotaka, na nyinyi mnamweka kweli kabisa wewe ndio shehe, wewe ndio shehe. Kaisha oneni nyinyi ni wapumbavu. Kwa sababu mimi naamini kabisa huyu mtoto hichi kitabu Al-Muntaka hajawahi hata kusoma hata kurasa moja.
Yani
Zaidi ya hivi kuwa anachukua chukua anauliza uliza, majibu yakija anaweka hapa, alafu anakufanyia ninyi wapumbavu ya kwamba yeye ni fundi wa kusoma vitabu. Muongo mkubwa huyo.
hamna kitu.
Na ukitaka kulibaini kwamba hakuna anachojua, subiri sasa nianze kuweka wazi hapa katika hii kurasa haya maandishi aliyoyaweka hapa, ndio mtajua hana anachojua katika hivyo vitabu, na huyu ndio Abu Jahal mwenyewe katika hali za namna hiyo. Twende sambamba Sheikh.
Al-Imamu Dhahabi anawataja ahlul kalam ambao wameingia katika batil, wakawacha manhaji ya haki, wakawacha tauhidul uluhiyya, wakawacha kuthibitisha ule uhakika wa asma'i wa sifati, wakashikamana tauhidur rububiyya. Kisha chini akasema tauhidi inayotakiwa hasa sio hiyo walioishika wao, tauhidi inayotakiwa ambayo ndiyo lengo ni tauhidul uluhiyya, kwa sababu ndani yake ndio imekusanya hiyo tauhidur rububiyya.
Haya, msikilizeni huyu sasa.
Unaona kazi.
Ndio maana kwambieni huyu ni Abu Jahali. Huyo huyo anajichanganya hapo hapo. Anasoma maneno ya Al-Imamu Dhahabi, alafu anasema hii sitaki kuchambua sana, na anajua kabisa kwamba sio sitaki kuchambua sana, anajua kabisa kwamba haya maneno hayaelewi na haya maneno ni mwiba kwake.
Haelewi.
Sasa sikiliza maneno ya Al-Imamu Dhahabi namna jinsi anavyosema. Alikuwa anawazungumzia Ahlul Kalam. Ahlul Kalami ni wale watu ambao wanamthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maumbile, tofauti na jinsi alivyoelezwa katika Qur'ani, tofauti na jinsi alivyoelezwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wakisikia Allahu As-Sami'u, wao wanachokifanya wanasema Ana masikio. Kwa sababu gani?
Masikio.
Kwa sababu anasikia. Hawa ndio wanaitwa ahlul kalam katika hali za namna hiyo.
Alkalam.
Lakini kadhalika na wale ambao wanaoijadili tauhidi, kwa maana wakawa wanataka kuichambua tauhidi, hawa wanaitwa ahlu al-kalam.
Tauhidi. Alkalam.
Ndio alikuwa anaongelea al-Imamu Dhahabi. Sasa sikiliza maneno aliyoyaleta mwenyewe huyu Abu Jahali, baba la wajinga hili, namna ambavyo halikuyaelewa kabisa ya maneno ya al-Imamu Adh-Dhahabi. Alafu kwa uhali halisi ya namna hii mnabaini sasa Abu Jahali ni nani, mjinga ni nani kati ya huyu aliyoyaleta haya maneno na hakuyaelewa yanakusudia nini, na haya maneno anayoyasema huyu mtoto wa Bachu huyu ambaye bila shaka ana sifa zote za uwana haramu kwa mujibu wa wana wa vioni.
Mwana.
Sikiliza maneno haya. Huyu bwana alikuwa anazungumza, miongoni mwa watu aliokuwa anawazungumzia akawatolea mifano kalfarabi, kama vile mtu anaitwa Alfarabi wa Ibn Sina, na akamzungumzia mtu ambaye anaitwa Ibn Sina. Hapa nakwenda naonyesha sasa kwa mshale hapa ili muone vizuri. Wa Musa ibn Maimun, lakini kadhalika na akawa na Musa ibn Maimun al-Yahudi, wa Yahya ibn Adi an-Nasrani, na Yahya ibn Adi an-Nasrani.
Nasrani.
Naona kazi. Farabi ni mtu ambaye hana dini. Ibn Sina ni mtu wa dini. Musa ibn Maimuna al-Yahudi ni Myahudi, na Yahya ibn Adi an-Nasrani ni Mnasara. Angalia hawa
Watu wanne hao.
watu wanne hawa. Fahum ma'a ilhadihim, pamoja na kupinga kwao, anasema ashaddu aqilan. Hii hapa imekosewa kiuandishi, hii ni ashaddu aqilan wa nadhara min Aristo wa atba'i almashain. Sawa. Lakini kadhalika akasema hawa ni katika watu ambao bila shaka wana akili sana na wana mtazamo sana kutoka kwa Aristo, mtaalamu wa masala ya ilmu ya falsafa huyo, katika hali za namna hiyo, na wafuasi wake ambao wanaisoma hiyo ilmu. Sikiliza sasa. Wadakhala ba'dul mutakallima, unaona kazi hiyo? Wakaingia baadhi ya hawa watu wa ilmu lkalam ya kumpa Mwenyezi Mungu maumbile, maahum, pamoja na hao. Jiulize swali, wameingia watu wa maneno, kwa maana wale watu ambao wanampa Mwenyezi Mungu maumbile, hawa wameingia maahum, pamoja na hao Mayahudi, pamoja na hao Manasara, pamoja na hao wasio na dini, wameingia pamoja nao fil batili, katika sala la nini?
Maumbile. La batil.
Mkristo ni lini aliwahi kuwa na haki sasa akaacha haki akaja kwenye batili?
Batil. Hakuna.
Yahudi ni lini aliwahi kuwa na haki sasa ameacha haki amekuja kwenye batili?
Hakuna.
Sikiliza sasa, ndio maana nasema hili toto hili Abu Jahali, hili toto la Bachu hili, baba la ujinga hili, linaleta maneno ambalo lenyewe haliyaelewi maneno hayo yanahusiana na suala gani.
Na ndio maana ya kimbia kimbia
Ndio maana nakimbia kimbia haya maneno. Kisha likasema wa kharaju anil haqi, na wakatoka katika nini?
katika haki.
Haya ni haki gani alikuwa nayo Mkristo katoka kwenye haki kaenda kwenye batili? Ni batili. Ni haki gani alikuwa nayo Myahudi katoka kwenye haki akaenda kwenye batili?
Yahudi. Batil.
Maneno ya bwana mkubwa al-Imamu Adh-Dhahabi yako kweupe kabisa, yanakataa kabisa masala hayo ya tauhidi tatu katika hali ifuatayo. Wakatoka katika haki. Kutoka kwenyewe katika haki ni nini? Ikaja aljumlatul mu'tarida, akaweka sasa ile jumlatul mu'tarida ikidhihirisha ya kwamba kutoka kwenyewe katika haki ni nini? Ka tauhidi ilahia wa ithbati haqaiqi asma'i wa sifat, kama vile tauhidul ilahia, kama watu wakajiingiza katika tauhidul ilahia, sawa, wakatoka katika tauhidi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ithbatu haqaiqi asma'illahi wa sifati, na kuthibitisha nini? Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Nini maana ya kuthibitisha? Tunaposema Allahu as-Sami'u, hili ni ismullah, ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wakathibitisha sikio.
Wao wanachokifanya wanathibitisha maumbile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo yamewatoa wao katika nini? Katika haki, na ikawapeleka katika batili, katika ndio anasema Imamu Dhahabi katika haya maneno.
Katika batil.
Sasa yeye kayaleta maneno Maneno ambayo hayaelewi yanakusudia nini. Si jahili huyu tena, Abu Jahali kabisa huyu, baba wa wajinga katika hali za namna hii.
Jahili. Yani na ndo maana wajinga wachanga wachanga wanamsapoti kwenye ujinga wake.
Sisi katika ujinga wao katika hali za namna hii. Walam yaarifu min altauhidi illa tauhid ar-rububiyya. Anasema na wala hawakutambua katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila walimfanyia kigawanyo cha kitu kinachoitwa tauhidur rububiyya katika hali za namna hiyo. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo al-Imamu Dhahabi anakataa kufanyaje? Kugawanywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hilo ni jambo lilowatoa watu katika haki na likawapeleka katika batili.
Kugawanya haki batili.
Ndio maneno ya Imam Dhahabi anayosema. Haya maneno ndio maneno ya Imam Dhahabi anayosema katika hali za namna hiyo. Linakuja lenyewe linasema kwamba Yusuf Diwani kule kukataa kusema kwamba Imam Dhahabi amekataa, hiyo ni ujinga. Sasa ili wewe kuja kukubali kwa maneno haya kwamba Imam Dhahabi kakubali kupitia maneno haya, wewe ni Abu Jahalin, wewe ni baba wa wajinga zaidi katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari shekhe,
Na anaonekana tu kwamba hata alivyo Abu Jahali tu.
ni Abu Jahali huyu. Haya, sikiliza maneno sasa. Wa huwa al-iqraru bi anna Allaha, kuwatoa katika haki kuwaingiza katika batili, maana yake nini? Ni kukiri ya kwamba Mwenyezi Mungu khaliqu kulli shay'in wa rabbu, kwamba ni muumbaji wa kila kitu na mtawala wake. Hivyo tu. Kwa kuwa huu ni mgawanyo, umegawanya ukaamini hivyo, huku ni kutoka katika haki na kwenda katika nini?
Katika batili
Katika batili. Ndipo anaposema al-Imamu Dhahabi katika maneno haya. Sasa hapa mtu hajaelewa nini kweli maneno haya.
yako wazi kabisa,
Haya, katika hali wa hadha tauhidu aqarra bihi almushrikun, na tauhidi hii ya rububia ndio tauhidi ambao waliokiri kwayo kina nani? Washirikina, na ndio maana ikawa sababu ya kuwatoa kwenye nini?
washirikina
Kwenye haki, kuwapeleka kwenye batili. Imamu Dhahabi anakataa, anasema hii migawanyo, kugawanya gawanya hivi ni kutoka katika haki kwenda katika batili. Wewe unakuja unachukua maneno haya huyaelewi yanazungumzia nini, jahil murakkabu wewe, alafu unasema kwamba Imamu Dhahabi mwenyewe anakubali masuala ya tauhid.
anakubali mgawanyo
Migawanyo wapi kakubali hapa Imamu Dhahabi kwa maneno haya? Tafuta mengine mzee, tafuta mengine, Abu Jahali mkubwa wewe.
na
Kwa haya maneno nishakukataa. Sikiliza, qala taala, Mwenyezi Mungu anasema wala in sa'altahum man khalaqahum man khalaqahum, na ukiwauliza nani alowaumba, la yaquluna Allah, wanasema ni Allah. Surati Zukhruf. Waqala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Na akasema tena katika suratu Yusuf, na wala hawaamini wengi miongoni mwao kumwamini Allah isipokuwa hali ya kuwa na wao wanafanya ushirikina.
ushirikina
Kufanya ushirikina ni nini? Ni kuamini kuna kipande kinachoitwa rububia.
rububia
Huu ndio ushirikina wenyewe katika hali za namna hiyo, si ndio anasema Imam Dhahabi hapo?
wenyewe
Haya, kisha baada ya hapo akasema, anasema wa innama tauhidul matlubu. Imamu Dhahabi huyo sasa, ili kuweka wazi ya kwamba hii migawanyo ya tauhidi ni kutoka katika haki na ni kuwapelekea watu katika batil, anasema wa innama kanza na adatu lilhasri, hakika si vinginevyo at-tauhidul matlubu, tauhidi ambayo inayotakiwa, tauhidul ilahia, ni tauhidi ya kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala, almutadhammin tauhid ar-rububiyya, ambayo bila shaka imekusanya ndani yake tauhid ar-rububiyya.
katika batili tauhid rububia
Na huyu mwenyewe sikasema maneno ya namna hii. Wewe si umesema ya kwamba hii ni tauhidi inayotakiwa ni ile ambayo ilahia iliyokusanya tauhid ar-rububiyya. Maana ya kukusanya maana yake ni nini? Kuna kuwa na migawanyiko au tayari inakuwa ni tauhidi moja?
hakuna, ilikuwa ni moja, ni moja
Al-Imamu Dhahabi lenyewe linakuja kujikanyaga hapo hapo katika maneno ya Al-Imamu Dhahabi. Hebu rudia tena hayo maneno. Wewe umesemaje hapo?
Tauhidi inayotakiwa hasa sio hiyo walioishika wao. Tauhidi inayotakiwa ambayo ndiyo lengo ni tauhidul uluhiyya, kwa sababu ndani yake ndio imekusanya hiyo tauhidur rububiyya.
Unaona sasa? Angalia sasa huyu mtoto alivyokuwa poyoyo huyu na alivyokuwa ni jahil murakkab, ni Abu Jahal. Maneno kayaleta mwenyewe, alafu bado hayaelewi hayo maneno yanakusudia nini. Ye mwenyewe mwishoni hapo anakuja kusema ya kwamba tauhidi inayotakiwa sio hiyo, ikiwa ni dhahiri kabisa ya kumba kwa hiyo tauhidi ambazo alizozieleza hapo al-Imam Adh-Dhahabi ni tauhidi batili. Sio hiyo, isipokuwa tauhidi inayotakiwa ni ile tauhidul ilahia ambayo iliyoambatana na iliyokusanya tauhidul rububia katika hali za namna hiyo.
iliyokusanya
Sasa huyu anajichanganya hapo hapo katika hayo maneno, Hayaelewi maneno haya, na kwa kuwa yeye anasema ya kwamba usipoyaelewa maneno katika hali za namna hiyo, huyo yani hayo ni maneno ya kijinga na msemaji ni mjinga. Tumepata dhahiri kabisa tena yaliyokuwa wazi kabisa, kwa kuwa yeye kaleta maneno ambayo hayajui, na kwa kuwa maneno hayajui akaja kueleza vya kwake ambavyo havimo kwa Imamu Adh-Dhahabi.
Hayajui.
Maana yake hayo ya kwake aliyoeleza huyu mtoto wa Bachu ni maneno ya kijinga, na kwa kuwa ni maneno ya kijinga na yeye msemaji wa maneno hayo ni mjinga, na tunamuongezea cheo kwa kuwa anabeba vitabu bila kuelewa yaliyokuwa katika vitabu. Huyo ni Abu Jahalin, kwa maana ni baba wa wajinga wa Kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Abu Jahali, wajinga wenyewe.
Yaani huyu ndo baba wa wajinga wa Kiwahabi katika hali za namna hiyo, baba yao ndio huyo.
Wajinga wa Kiwahabi.
Kwa hiyo wale wote unaona wana comment na kuandika comment za matusi kuwatukana kina Sheikh Yusuf Diwani, au wanaandika comment za kumpongeza, ni kwa sababu tu ni wajinga, wanampongeza baba yao katika ujinga, katika hali za namna hiyo.
Katika ujinga.
Sasa sisi tunapata tabu na hayo matusi yenu, kata kidogo
Hatuwezi kupata tabu. Yaani tena katika vyeo tu wanapeana vyeo vya ujinga.
vya ujinga katika hali za namna hiyo.
Waendelee tu.
Haya, sikiliza.
Kwa hivyo akaigawanya migawanyo mitatu ya tauhid al-Imamu Dhahabi katika kitabu Al-Muntaqa kwenye ukurasa nambari 158.
Haya, unaona sasa yeye anasema ya kwamba hiyo ndio imekusanya hiyo ilahia, imekusanya tauhidur rububia. Alafu anaanza kuleta uongo sasa. Anasema kwa hiyo amegawanya Imamu Dhahabi tauhidur, wapi amegawanya? Hakuna sehemu katika maandishi hayo aliyoandika tauhid kwamba al-Imamu Dhahabi amegawanya hizo tauhidi, bali Imamu Dhahabi anasema watu wa kalam kwa kufanya utaratibu huo wa migawanyo hiyo wametoka katika haki wakaenda katika batili, katika hali za namna hiyo.
Amegawanya. Wamekwenda katika batili.
Lenyewe linakuja kusema uongo, kumsemea uongo al-Imamu Dhahabi, alafu kadhalika linakuja kuonyesha kwamba dhahiri shairi kabisa maneno ya Imamu Dhahabi hajayaelewa kabisa.
Alafu sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba bora angesema maneno ambayo yeye mwenyewe hayaonekani basi, lakini maneno yanaonekana na bado unawaongopea watu hapa hapa.
Ajabu sana, yako dhahiri. Sasa iko hivi, kwa mawahabi kuongopewa hivi ni rahisi sana. Kwa mawahabi kuongopewa kwa mtindo wa namna hii ni rahisi sana, kwa sababu mawahabi ni majahil na huyu ni Abu Jahal.
Baba Jahali.
Yaani mawahabi ni watu wajinga na huyu ndo baba yao katika ujinga. Wanakosaje kuongopewa kwa kiwango cha lami kwa kiwango hiki?
Yaani hiyo mzee ni kiwango kile chenyewe kile, ni hatari sana.
Ajabu kabisa. Ajabu, mtu kakuwekea sana maandishi hapo, anakuongopea na unaongopewa.
Na bado endelea kuongopa. Hatari.
Basi wewe ni mtu wa ovyo zaidi katika hali za namna hiyo.
Ni hatari sana.
Kitabu Al-Muntaqa kwenye ukurasa nambari 158. Kwa hivyo mwenyewe katika kitabu chake anadhihirisha mengine na kuthibitisha vigawanyo vya tauhidi, na huyu bwana anazungumza kwa ujasiri. Ndio maana anasema huu anaofanya ni ujinga, anazungumza sio yajua.
Sasa sikiliza haya mambo. Hichi kitoto hiki kinazungumza kwa kujiamini katika maandishi kiliyoyaweka ambacho hakiyaelewi ni yanazungumzia kitu gani. Maana yake sasa, kwa kuwa maandishi kayaweka na bado hayaelewi, huyo ni Abu Jahali.
Jahali
Kwa hiyo mpaka sasa yule mtu ambaye anayetaka kujua ukweli, aloacha akili yake huru, amemwona Abu Jahali ni nani.
ni nani?
Maneno kayaweka mwenyewe yapo ya al-Imamu Dhahabi, na maneno yanamkataa kabisa, yanakwenda tofauti na anachokisema, anammezesha maneno al-Imamu Adh-Dhahabi na kuleta uongo kumuongopea al-Imamu Dhahabi katika maneno ambayo yeye hajayasema.
Dhahabi. Hajasema. Ndio naona hapa anachokifanya, yani analeta anawaporojea wale wajinga wadogo wadogo. Yeye yupo katika cheo chake pale, kwa wajinga wadogo wadogo wanakuwa ni rahisi sana kupokea vile ambavyo anasema. Na kwa bahati mbaya basi, yani wanasoma lakini pia nao wanachukua uelewa ule ule.
Hawa si summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Hawa ni watu ambao ni viziwi, mabubu, vipofu na akili hawana.
Vipofu.
Si maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama wewe ni mtu una akili sawa sawa, hivi kweli unaweza ukadanganywa na huyu mtoto huyu? Hivi akudanganya dhahiri kabisa na wewe kwamba unaweka tiko wewe ndio mwanachuoni, tunaelewa sana.
Ndo sawa, ndo sawa.
Wajinga mnauelewa ujinga wa mjinga wa baba yenu wa ujinga.
Wa baba yenu wa ujinga.
Sasa kuna maajabu gani?
Yani waendelee tu kuelewa huu ujinga wao katika sayari ya ujinga.
Basi ndio kilichopo katika mazingira.
Ni hatari sana.
Mwamba huyu anasema yeye anakataa kabisa masala ya taksimi tauhidi.
Sasa anakataa vipi kwenye kinywa cha huyu Anathibitisha vipi kwenye kitabu chake?
Angalia sasa alivyokuwa mjinga huyo. Eti anakataa vipi kwenye kinywa cha huyu, anathibitisha vipi kwenye kitabu chake?
Kwenye kinywa cha huyu katika kitabu chake.
Kitabu gani kathibitisha? Kathibitisha wapi hicho kitabu?
Yaani
Kitabu kinakuja kumkataa huyo Bachu mwenyewe, kinamwambia kwamba wanaogawanya tauhidi ni watu waliotoka katika haki wanaokwenda katika batil.
Ndio katika batil adh-Dhahabi
Kwa mujibu wa al-Imamu Adh-Dhahabi amesema hivyo katika hali. Linakuja lenyewe linawaongopea wajinga wenzake, kwa kuwa lenyewe ndio baba lao la ujinga. Eti sasa anakataa vipi kwa kinywa cha huyu na anakubali vipi katika kitabu chake?
Katika kinywa cha huyu.
Kitabu gani kilichokubali?
Sasa mimi nataka sasa hapo hapo nataka nimwambie sasa Imam Dhahabi anakukataa vipi wewe na wao wajinga wenzio ukubali vipi? Maana kutabaini kwamba Imam Dhahabi anamkubali Sheikh Yusuf Diwani, afu Imam Dhahabi anakukataa wewe na ujinga wenzio, kwa sababu ndivyo mambo namna ilivyo.
Sahihi kabisa. Anakukataa wewe pamoja na wajinga wenzako. Ilivyo ndivyo jinsi ilivyo. Imam Dhahabi katika maneno haya kanikubali mimi, kaniunga mkono 100%, na Imam Dhahabi amekukataa wewe Abu Jahali pamoja na majahili wenzako wanaokutia ujinga, ukahisi unajua, kumbe maskini wanazidi kupoteza katika hali.
Mimi alafu mia hatari sana. Endelea katika bahari yako ya ujinga tusikie.
Sasa mimi nikimwita mjinga huwa nimekosea, namtukana au nimempa sifa yake kwamba wewe hujui unayoyasema.
Sahihi. Eti mimi nikimwita mjinga nitakuwa nakosea? Sasa ikiwa Imamu Dhahabi ameniunga mkono mimi na Imamu Dhahabi amekukataa wewe, hapa mjinga anayefaa kuitwa mjinga ni nani?
Ni wewe mwantoto.
Abu Jahali mkubwa wewe katika hali za namna. Kitabu cha al-Imamu ukielewi kwa kuwa na sababu ya kutoelewa al-Akh Hussein bin Diwan unajua ni nini?
Naam.
Ni kwa sababu ya ChatGPT. Yaani huyu anachokifanya ni kuingia kwa robot hilo, anauliza maswali, je, mimi nataka nijue, je, migawanyo ya tauhidi inapatikana wapi?
Katika robot. Inapatikana wapi?
ChatGPT anamletea pale vitabu vingi sana anamtajia. Kisha baada ya hapo anasema nataka nende katika kitabu hiki Al-Muntaqa. Anakwenda katika hicho kitabu. Kurasa itakayokuja ambayo anaitaka ndio hiyo hiyo. Sio kwamba huyu kawahi kukisoma hicho kitabu. Na ndio maana makosa yake katika tafsiri yanakuwa ni mengi sana katika hali za namna hiyo, kwa sababu ni maandishi ameyaona hapo hapo kakurupuka. Na ndio maana sisi tunasema ilmu sahihi ni ilmu ya mtu kukaa kwa mwalimu akasomeshwa kisha baadaye akafundishwa katika hali za namna hiyo, sio kujisomea somea hivi.
Fundishwa. ChatGPT.
ChatGPT.
Alafu sasa shehe, kitu ambacho nataka pia ni wazindue mawahabi hawa katika hali moja ama nyingine, kwa sababu leo ChatGPT, tazama ya maneno alivyokuja.
Watu washakushtukia mzee.
Maneno alivyokuja ndio maneno ambayo kwanza hayampi uchambuzi wa moja kwa moja wa wazi.
Sahihi.
Kwa kuja maneno ambayo anapewa maneno kama maneno, yeye anachokifanya anatafsiri uongo wa yale maneno, alafu anawamezesha mawahabi wenzake uongo wa maneno yenyewe.
Sahihi. Sahihi. Hayo.
Kwa hivyo sasa ChatGPT anachokifanya yeye, anatembea sana upepo wa akili yake na fikra yake inavyotaka, ili kuwaendelea kuwafanya wajinga waendelee kuingia katika zaga, katika bahari yao ya ujinga siku baada ya siku.
Ya ujinga katika hali za. Kwa hiyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, mimi tayari nafikiri tumeliweka wazi hili jambo, tayari kishajulikana ujinga wake huyu Abu Jahal, huyu mtoto wa Bachu ambaye ni Abu Jahal.
Naam.
Huyu mtoto ni mtu jahil sijawahi kuona duniani. Na bahati mbaya sasa anawafanya pia mawahabi wenzake ni wajinga kupindukia mipaka, na wanakubali mawahabi ujinga.
Ni wajinga kama yeye.
Yaani kama huyu ndio shekhe wenu anakupelekeni pelekeni hivi, basi nyinyi ni wakupigiwa takbira nne mmeshajifia.
Shughuli imeisha.
Kweli kuna mwanachuoni hapa?
Unajua sheikh, katika kitu ambacho nachoweza na
Eti vitabu anavyovileta pale hakuna anachoelewa hata hiki kimoja.
hata kimoja
Hana kitabu alichowahi kukisoma mwanzo mwisho, hayupo, hakuna kitabu hicho.
hakipo na wala hakita.
Anawadanganyeni tu. Hana kitabu alichokisoma kwamba hiyo Riyadhu Salihina kusoma mwanzo mwisho hajawahi kuisoma. Yeye anachokifanya anauliza uliza Google, baada ya kuuliza Google anamletea majibu, anauliza maraji wanamtajia pale vitabu, baada ya kumtajia vitabu anamtajia na kurasa, anakwenda kwenye hizo kurasa.
Ataweza kusoma.
Sio usomi kwamba kakaa akasoma hicho kitabu, muongo mkubwa huyo.
Tabu.
Bado anawadanganyeni na nyinyi mnakuwa wajinga, alafu anafanya anawafanyeni.
Anaona yani anaambia
Yaani anawafanyeni kwamba yani anawafanya wapumbavu.
yani kitu ambacho kwa tafsiri tunafahamu lugha, yani lugha za vitendo, utabaini kwamba anawaambia hivi, anawaambia wenzake tumieni akili mnayoyasema nini chaka, yani amkeni.
Mwehe kweli. Na waingizeni chaka. Ndio.
Hatari sana. Ndugu zangu, zindukeni. Mtoto wa Bachu bahati nzuri ni yani mwepesi sana, unavyomjaza ndivyo anavyojaa, na ukimjaza anajaa, na ukitaka kumpa unampa kweli kweli, mambo yanakuwa ni mazuri. Mimi nikwambieni tu kwamba mtoto wa Bachu hachelewi, yani unapomset ndivyo anavyokuja. Kwa hivyo zindukeni, amkeni. Hapa hakuna mwanachuoni isipokuwa yuko tu baba wa wajinga. Ndio maana anawafanya mawahabi wote duniani ni wajinga, maana ambavyo alivyo yeye ni mjinga. Hebu tazameni ndugu zangu, nitaka kubaini hivi. Mashekhe hawa orodha tumeiona hapa, wote hawajui, anajua yeye tu. Yaani watu ambao unabaini kabisa kwamba yeye ndo anajua dini, wengine hawajui. Yaani yeye ndio mwenye maarifa, wengine hawana. Hivyo ushtuki kwamba kwa laptop yake kwamba hizi ni sifa za mtu mjinga, na yani anapoanza kuona ujinga unapozidi kukomaa ndivyo anazidi kujiona yeye anajua.
Kwa laptop yake.
Hii ni hatari sana. Hebu zindukeni ndugu zangu.
Anas ibn Malik anasema ma zala almar'u aliman ma dama fi talabi alilmi fa idha dhanna annahu qad alima faqad badaa jahluhu. Anasema mtu haachi kuwa ni mwenye ilmu kwa muda ambapo atapokuwa anadumu kuendelea kuitafuta ilmu.
Kutafuta ilmu.
Anapoleta dhana katika fikra zake ya kwamba tayari yeye kaishajua ilmu, faqad badaa jahluhu, hapo ndo mwanzo panapoanzia ujinga wake.
Ujinga
Sasa huyu mashekhe wote hao ambao tumewaona hapa hawajui, anayejua ni yeye.
hawajui, anajua yeye
Ishara kwa mujibu wa Anas ibn Malik kwamba huyu ndo mjinga mwenyewe katika hali za namna hiyo.
mwenyewe. Basi mimi nikwambieni tu, huyu ndiyo mjinga mwenyewe. Ndio maneno ya mwisho akimalizia Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kitu kikubwa ambacho naweza kukwambia tu kwamba kuweni makini, zindukeni jamani, acheni akili zenu huru. Mkiacha akili huru, mtabaini kwamba kuna wajinga wengi ambao wanasapoti ujinga, hasa katika bahari yao ya ujinga wakisapotiana. Kwa hivyo zindukeni kwamba mtoto huyu wa Bachu ambaye ana sifa zote zinazomwashiria kuwa ni mwanaharamu, basi hili neno mwanaharamu si tusi, isipokuwa ni sifa ambazo yuko nazo zinamtambulisha yeye kwa sifa hizo. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kikubwa zaidi ambacho kiko mbele yetu ni kwamba zindukeni, amkeni. Mtoto huyu wa Bachu hana lolote anajua katika masuala mazima ya dini zaidi tu ya wehu na kujiona kwamba yeye ndio anajua zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nikwambie tu, endelea kuona nasi katika kipindi vyetu bora kabisa kwa Dr. Sheikh Abdul Ghazali kupata leo kwa bora na makubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.